Habari ya asubuhi.
Salama, kumekucha.
Kumekucha vizuri kabisa kama unavyoona, tumevaa skafu, tuko kwa ajili ya kazi. Yaani story ni finali, hatuna jambo lingine.
Story?
Ni finali, yani story ni finali. Uchague kitanda au kwenye mkeka, shughuli ishafika. Yaani si Berkane ajiandae.
Finali yenyewe imeingia na CAF kutoa taarifa mnyama Simba mechi yake ipigwe visiwani Zanzibar. Maoni yako yapoje Rau Simba?
Nasema ukisikia ukubwa wa Simba sasa ndio unaojionyesha. Kama Berkane tayari anataka kukunja nguo anatafuta pa kukimbia, ndio ukubwa wa Simba. Tunaposema Simba ni kubwa, umaanishe mpaka Mwarabu anataka kutia nguo mkononi apate kukimbia. Tunamwambia popote anapotaka yeye, shughuli itafanyika. Tunalitaka kombe. Tulipotangaza ubaya bwela tulimaanisha. Japo wavimba macho wanamdanganya Berkane, wanamdanganya na kumsumbua tu. Zanzibar sio issue, Zanzibar ni nyumbani, wala hapana hata shida. Simba tumesema hata kama ingekuwa Avic Town panaruhusiwa, wangeruhusu kavu Avic Town. Avic Town si ndio sehemu salama ya Yanga? Sisi tungeenda kuchukua kombe pale pale. Simba hii imezamilia. Ilitokea mwaka 2012 Chelsea na Bayern Munich, uwanja wa Allianz Arena. Chelsea ni mgeni, sawa? Bayern Munich kajaza uwanja wake kila anachotaka, yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo popote walipoona wao Berkane ni sehemu salama, sisi tunaenda kulitaka kombe. Kombe tunalitaka.
Yanga imeingiaje Rau Simba Yanga katikati hapo?
Shughuli ninazungumza toka wiki, nasema mvimba macho mara nyingi anatamani shughuli za watu kwa sababu shughuli yake imemshinda. Mvimba macho anatamani shughuli za watu kwa sababu shughuli yake imemshinda. Kama anavimba macho kwa ajili ya shughuli za watu, tunalitaka kombe. Mechi tulizocheza vipolo vya mechi nne hizi, Berkane walikuwa hapa, na ndio maana Fadlu Davids alikuwa anacheza mchezo wa kuficha kodi namba. Niliwaambia watu Fadlu Davids anacheza mchezo wa kuficha kodi namba. Baada ya kuona kodi namba imefichwa, wavimba macho ikabidi waelekeze Berkane kwamba uwanja wa Taifa unakarabatiwa kwa haraka kwa sababu ya mechi ya Benjamin Mkapa. Mkikubali Benjamin Mkapa mtakuwa na mechi ngumu kwenu. Bora mwatoe wampeleke Zanzibar kwa sababu uwanja mdogo, mashabiki wachache, ndio utakuwa bato sawa na uwanja wenu wa Morocco. Na sisi tunasema wawajaze watakavyowajaza. Hata ingekuwa Avic Town CAF wanaruhusu. Kombe tunalitaka. Tulivyomaanisha ubaya ubwela, tunamaanisha kombe tunalitaka. Berkane wajiandae. Ratiba hii inaonyesha Berkane washaingia uoga. Berkane tayari wanapepesa macho. Tukacheze mechi. Yaani popote atakapoamua CAF, hata ahamishe wapeleke South Africa, si kombe tunalitaka. Japo Benjamin Mkapa palikuwa sehemu salama, ingekuwa sehemu nzuri tungeenjoy zaidi, lakini kama wao wameamua wenye mpira, sisi hatuwezi kubishana kwa sababu sisi tumeandaa timu ya mpira. Sisi hatujaandaa sehemu ile, hatuchezi, hatuna tabia hiyo. Ukiandaa timu ya mpira jiandae kwa tukio lolote, jiandae popote. Siasa za Afrika tunazijua na Simba tumejiandaa kwa lolote, tunalitaka kombe.
Hoteli washa booking RC Berkane, bado mnyama Simba Sports Club.
Sio shida zetu, sio shida zetu. Si hata tukiishi pale Forodhani, hata bila kukaa hoteli, tukakesha pale Forodhani, then ndio tukatwange nao. Si hatuhitaji kusema hoteli. Zanzibar ni nyumbani, huku ni nyumbani. Popote walipoamua CAF, wao ni wageni. Kwa wao kupanga hoteli juu yao, sisi haituhusu. Si hata tukakesha pale Forodhani tunakula urojo, tunataka kombe.
Unasema ubao bwela uvuki maji, ndio maana Stellenbosch mlimfunga bao moja kwa mbinde sana mlifuzu.
Nasema hizo ni hadithi za kukalili. Sawa, hizo ni hadithi za kukalili kwamba fulani hakupewa mimba, wasogee wao kama hawajabeba mimba. Acha kukalili maisha hayo.
Hebu tena.
Nasemaje? Habari ya kukalili kwamba mke yule aliishi naye hakumtia mimba na wewe ukaja kuishi, njoo na wewe uishi uone kama hujaondoka na mimba. Simba analitaka kombe. Yeah.
Maneno ya Ahmed Ally
Tusiishi maisha ya mazoea, tusiishi mazoea. Yaani Simba hii imezamilia na watachagua timu sana. Mara Stellenbosch, mara Al Masry, mara wapi. Wanahaha wavimba macho, hawana kwao, hawana chao. Goli moja Benjamin Mkapa limewashinda, wamegeuka wavimba macho wapambe wa shughuli za watu. Niwaambie, wasogee waoshe masufuria. Kama tutaamua kuwapakulia ubwabwa tutawapa, ila wasiguse sufuria kabla hawajaruhusiwa. Wakigusa sufuria watawapa tabu watoto wao. Huu tumezamilia. Hatutaki mkono wa mtu utie, watu wache na shughuli yetu tumalize wenyewe. Kama
au dua ndio limewaingia mpaka mechi kuhamishwa kupelekwa visiwani Zanzibar.
dua limemwingia nani?
Wana Young Africans walikuwa wanasoma dua msiende.
Swala hilo lina mambo mengi. Unamwona kiongozi wa Berkane ni makamu wa rais wa CAF. Kama makamu wa rais wa CAF anahusika na shughuli zote za utendaji za CAF, kutoka wakaguzi, wasimamizi wa mashindano, ni namna ambavyo mpira ulivyo. Hata sisi inawezekana tukafanya ubaya bwela tukishasogea huko kwenye nguvu. Ndio maana tunamueleza huyu rais anajiita rais wa vilabu, unafanyaje kwa ajili ya Tanzania? Mwisho wa siku amekuwa mvimba macho anasaidia wageni. Sasa ina manufaa gani wewe kuchukua kuwa rais wa vilabu barani Afrika kama klabu ambayo inatoka nchini kwako huwezi kuwa na msaada nayo yoyote? Ina maana tunaweza kupambania, anapambana Karia. Kama itashindikana Benjamin Mkapa, twende huko kwa Amaan Complex. Na niwaambie watu wa Simba, mimi nimevaa scarf leo, vita inaendelea, wala tusiingie unyonge. Sisi hawa tunao popote, nimeshasema iwe kwenye mkeka iwe kwenye kitanda, tunalitaka kombe.
Namtaka Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, aingilie kati hili swala. Simba icheze Benjamin Mkapa.
Sisi hatuhitaji heshima ya kupewa. Sisi tunataka heshima ya kupewa, yani atupe mwenyewe. Sisi hatumlazimisha atupe, yani tunamlazimisha kwa sababu itifaki itamwambia uwanjani hawepo. Si hataki kufanya kazi yake, sababu kama wewe rais wa vilabu, vilabu vyote ni vya kwako. Nataka uliangalie capacity ya Benjamin Mkapa ina mashabiki karibu 60,000. Ukipeleka Amani ina mashabiki kama 15,000. Unaona gap la karibu 45,000 kwa 15 ni gap kubwa sana. Alafu itoshe na facility za kiuchumi. Ukiangalia Zanzibar ilipo na hapa Dar es Salaam, nadhani sehemu rafiki ilikuwa ni Dar es Salaam. Lakini kwenye mpira hutakiwi kuchagua chochote. Yaani sisi hatuwezi kuwa na kauli za watu ambao wanasajili timu kwa ajili ya mpira, zeni wanaweka mpira kapuni kutaka kuto kucheza. Sisi tunacheza popote. Ndio maana nikasema hata kama Avic Town pangeruhusiwa, sisi tunaenda kutwanga. Huu ni ubaya ubwela. Yeah.
Mechi ya mkondo wa kwanza hapo kesho majira ya saa 4 usiku, mnyama Simba Sports Club anatupa karata yake muhimu katika hatua ya fainali dhidi ya RS Berkane. Hii labda fununu fununu na Simba mechi kwa mea Zanzibar haitotoa kwenye leli Simba Sports Club kupata matokeo.
Na ndio maana uongozi umetamka, umesema baada ya mechi ya kwanza ya kule tutatoa tamko mechi itakuwa wapi. Namna ambavyo unaona uongozi unajiamini, namna ambavyo unaona Berkane tayari keshaingia pressure. Hajacheza mechi ya kwanza tayari anaanza kutapatapa kama maharage. Kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yeye atapetape pote anapotaka. Anataka gorofani, anataka kichochoroni Manzese. Si kombe tunalitaka. Yaani hatuogopi. Anataka gorofani Upanga au tumpeleke uchochoroni Manzese. Si tunalitaka kombe. Berkane analukaluka tu. Ukishaona Mwarabu kaingia uoga, jiulize hata wewe. Ndio maana hawa watu wanasema hawachezi kwa sababu ona Mwarabu mwenyewe keshaingia uoga. Mwarabu anatafuta pa kupigwa. Yaani Mwarabu anatafuta achague pa kupigwa wapi, achague popote. Sisi tunalitaka kombe, hatuna hofu yoyote.
Au ile kauli inawatisha kwa Mkapa atoki mtu ndio maana Mwarabu kakimbia mechi yake atakayopeleka Zanzibar.
Ana kumbukumbu anayo huyo makamu mwenyekiti wa CAF alikuwepo mechi ambayo sisi tunamdunda Benjamin Mkapa. Na yeye aliingia kwenye pichi kujaribu kufanya vurugu. Alikuwepo mechi ile. Kwa hiyo kumbukumbu anayo Benjamin Mkapa, DNA tuliyoipana ni aina gani. Anaona wanakuja kufa Al Ahly, wanakuja kufa Wydad. Yeye nani Berkane? Na yeye mwenyewe keshakula moto huu. Kwa hiyo pumzi ya moto keshainywa. Ndio maana unaona anaihofia Benjamin Mkapa. Ahofu atakavyo hofu, sisi tunamsema achague patakapomfaa yeye. Hatutaki malalamiko. Na mimi natamka hapa kusema wavimba macho na wengine. Si ikatokea Simba amebeba kombe mkasema tumepiga timu dhaifu. Mbinu zote mmewaelekeza, kila kitu mmewapa. Wapeni kila kitu na waelekezeni waje na shuka za kutosha.
Unataka kusema lau mashabiki wa Young Africans wameambia tena na RS Berkane wameungana pamoja?
Nimekwambia kuna watu wanahama sana timu. Walikuwa kwa Mabululu, wakaenda Sexfeni, wakaenda Constantini, wakahamia Al Masry, wakahamia Stellenbosch. Simba hii sisi tumebaki na kete yetu moja. Na mpaka hii unaona wana makocha watatu washafukuza. Sisi tuna kocha wetu Fadlu Davids. Namna unaona ambavyo watu hawana shughuli. Yaani kila siku mvimba macho anatamani shughuli ya watu. Yaani kama mtu kibaka mtaani anatembea na ndizi mkononi, shughuli iko wapi akavizie ubwabwa? Nimewaambia ubwabwa huu wa ubaya ubwela, waoshe sufuria, waje waoshe vyombo, ila ubwabwa wenyewe mpaka tuwapakulie, wasitie mkono. Hii shughuli sio ya kwao, wanapapatika kama maharage katika kutia shughuli. Hii shughuli ya ubaya ubwela wataumia, wasije wakawapa tabu watoto wao. Hii shughuli hataki watusogelee. Sawa, hii shughuli ya mnyama. Unaona vyovyote watakavyofanya, sisi tuko tayari. Wafanye visa watakavyofanya. Tukibeba kombe wasitoe kauli ya kusema tumefunga timu mbovu, tumezamilia ubaya ubwela.
Au mwaliki mtani kwenye shughuli yako?
Nimemwambia shughuli haikosi watu. Maturubai anataka kukunjwa, maturubai anataka kuchimbiwa, vyombo vinataka kuoshwa. Nadhani mimi mwenye shughuli siwezi kuwa muosha vyombo. Waosha vyombo wacho wavimba macho ambao wanavizia ubwabwa wa ubaya ubwela. Ndio maana nikasema Engineer Hersi, rais wa vilabu, sisi hatumualiki, lakini protocol inamlazimisha awepo kwa sababu Motsepe rais wa CAF yuko pale. Kama bosi wako yupo, wewe mfanyakazi nani usije? Kwa hiyo mimi sitaki kumwalika, ila protocol inamlazimisha awepo. Kwa hiyo wawepo wasiwepo, ila shughuli sio kwao. Wabaki wavimbe macho washughulie shughuli, lakini hatutaki habari ya kuvamia shughuli yetu. Wameshaanza kama hivyo, wanamshawishi Berkane amehama, si ame Zanzibar, wapeleke hata South Africa. Yaani hii mechi hata iende South Africa, sisi hatuna shida. Sisi hatuna makando kando ya kusema eti kwa sababu mmemwambia hivi ususe, si ugome, si ulie. Sisi hatuna mpango huo. Kipigwe, tunalitaka kombe.
Leo mnajiamini sana, mnasema Simba Sports Club mnachukua ubingwa hata kama mechi ya kwanza bado haijachezwa lau Simba. Mbona mnajiamini sana? Hata mechi ya kwanza haijachezwa mnasema ubingwa ni wa kwenu, kombe la shirikisho. Umeona nini lau Simba?
Finali tumeipanda toka Simba Day. Unaona ambavyo tumeanza na Al Ahli Tripoli. Timu ilivyokamilika, timu ilivyokuwa imara. Kama Al Ahli Tripoli alitoka, tukaingia kwenye makundi, wakasema kwenye makundi si Saksafena na historia, si nana na historia, wakazungumza historia kwamba Simba akapewa nafasi hawezi kusogea popote. Tuko kwenye ubingwa, wachambuzi wakasema Simba hii labda miaka mitatu. Kama wao walitamka hivyo, ila sisi wenye timu tulijua nini ambacho tunakusudia. Na ndio maana tulimwambia mwekezaji Mo Dewji, rudi. Simba hii inataka nguvu moja. Simba hii mpaka wao wamebaki wameshika midomo. Hawakutarajia hapa ikiwa wao walisajili krimu yote ya Tanzania, Dube, Chama, si nani, wakawakusanya pale wakasema kwa Yanga hii, na yeye Chama akatamka kwamba yeye timu hii ndio inampeleka kwenda kuchukua kombe. Benjamin Mkapa goli moja wamefeli. Sisi tunajiamini. Kwa nini tunajiamini? Unaona Berkane tayari nao washaingia mchecheto. Berkane tayari kashaingia uoga. Sisi tunamwambia twende tukacheze game. Mchecheto anaoonyesha sisi tumedhamiria kuchukua kombe. Tuko serious. Yeah.
Ibrahim Ambokile anasema Simba Sports Club anaipa asilimia 40 kwenye ubingwa, lakini Berkane anaipa asilimia 60. Simba ni kama underdog kwa Berkane.
Chuma chakavu mara nyingi unawezekana ukaamua kukitumia kikasagwe, kigeuze nondo au uokote ukafanyia repair ya kufanya chochote, hata kufanya mtalimbo. Kwa hiyo yeye Ambokile akae tayari, maneno yake ajiandae. Najua hakuwa yule Ambokile, ila baada ya kutoka kwenye futari amekuwa mtu wa ovyo. Watu wa ovyo kwenye mpira wako wengi. Kama leo hii utaanza kufanana na watu wengine wa ovyo na kituo kikubwa kama EFM, watu wanaamini na wanasikiliza, unaongea vitu vya ovyo. Mimi siwezi kuwa naye, kesha kuwa chuma chakavu. Hata chuma imara waga baadaye kikishachoka kinageuka chuma chakavu, kinaenda kupimwa, kinafanya kazi zingine. Yule ni chuma chakavu. Baada ya kutoka kuwa chuma cha Mjerumani, alivyotoka kwenye futari kimekuwa chuma chakavu. Mimi sina mjadala na yeye. Hana mawazo mapya, hana chochote. Kwanza watu washamwambia alikuwa redio Abudi, alikuwa mtu wa kutangaza vipindi vya dini. Nadhani dini inamhitaji zaidi. Muda mwingine unaweza ukapata laana. Hata sisi Wakatoliki tunasema kama uliamua kusomea upadri, umeamua kusomea usista, ukikengeuka Mungu anakupa adhabu yake. Ile laana tayari. Aliambiwa kahubiri dini, kakengeuka, kaingia mambo ya dunia, mwisho wa siku laana anabwabwaja ambacho hakijui.
Bila tumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, mkondo wa kwanza katika mechi ya fainali hapo kesho. Kiwango chake.
Silaha zote zinafaa. Yaani Elie Mpanzu akishirikiana na wenzake, kwa sababu Elie Mpanzu hawezi kucheza peke yake. Japo ameleta chachu kubwa kwenye timu, lakini wote wanategemewa kwa sababu Simba inacheza kama timu. Inacheza kama timu, naona jinsi alivyo. Hata yeye asipopata ushirikiano kwa wenzake itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo timu inacheza kama timu, naamini katika wote namna ya upambanaji wote wataipushi Simba. Japo Elie Mpanzu ni silaha ambayo tuliipoteza kwa sababu yule anakusanya watu wengine, watu wengine wapate magepu ya kwenda kuwaadhibu Berkane. Kwa hiyo tunaomba kama ataamka yuko vizuri kesho, ni silaha ya maangamizi ambayo Berkane wanatakiwa wakaangamie kwao.
Neno moja kwa wachezaji wa Simba Sports Club.
Tunaamini wanajeshi wetu tuko nyuma yao, wapambane. Unaona ambavyo vita iko ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Unaona ambavyo wanavyoshinikiza jaribu kuwatoa kwenye mchezo. Hili la uwanja watuachie sisi, wao waende kwenye pichi wakafanye yao. Tusiwe kama wale wanaokaa Aziz Ki anafunga goli ando chezi. Sisi hatuna hayo. Wakacheze mpira, wakacheze kwenye pichi. Hayo mambo ya nje ya uwanja watuachie, tunadili nayo sisi. Ni propaganda ndogo sana. Sisi tunasema uwanjani popote tunaenda kucheza. Tunawategemea kesho, game ni ngumu. Berkane ni watu wazuri, lakini wakapambane, wanaelewa DNA tuliowapa Simba Day kwamba Simba ni mapambano, Simba ni nguvu moja. Wakaunganishe nguvu moja, wapambane. Matokeo nadhani fainali yenyewe taswira inatoka Morocco. Kwa hiyo wana haki ya kuipambania hiyo fainali, watoe taswira nzuri ili amani ikajae. Viwanja vya Mwembe Yanga, viwanja vya Zakiemu, tutafunga skrini. Hauna shida. Wenye nafasi wataenda kwa sababu uwanja ni mchache, wapambanie fainali, then tutaendelea kupambana.
Hii mnabeba kweli?
Tunabeba, tumedhamiria. Yaani ubaya ubwela huu, huyo chuma chakavu kabla hajabadilika kuwa chuma chakavu aliongea kwamba aliye introduce neno ubaya ubwela, Mungu anamuona kwa sababu tayari linawapalia kila mtu. Mpaka Berkane anapaliwa sasa. Amepaliwa humu ndani ya nchi, wanabwabwaja kila sehemu, sio bungeni, sio wapi, hatuchezi. Mwisho wa siku neno la ubaya ubwela linampalia kila mtu. Mpaka Berkane limempalia, anachagua pa kucheza. Lakini sisi tunasema tunaitaka mechi, tunaitaka kombe. Popote watakaposema, iwe Manzese uchochoroni au Upanga gorofani, lakini kombe anaitaka mnyama.
Victor waandae uwanja.
Kama Kafu angekuwa na ruhusu, kama Kafu wangeruhusu pale Avic Town mechi ichezwe, sisi tungeenda pale pale tukatwange. Hatuogopi. Tumeandaa timu ya mpira, yani hatujaandaa propaganda, tumeandaa timu ya mpira. Na timu ya mpira haiwezi kuchukua kombe kwa pointi za mezani, sawa? Huwezi kuchukua kombe kwa namna ya kuungaunga, yani kutafuta huruma, watu wa kuhurumia. Weka mpira kwenye pichi, maliza matokeo, kombe ubebe. Kombe liko pale, Msepe yuko pale, injinia hana namna. Atachukua medali, Elie Mpanzu Kidasawala atamvalisha, wewe ni champion.
Nikushukuru sana.
Asante sana.